إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن IBN ABBAAS رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kupenda kuwapa nasaha umma wake, na alikuwa akiwapa nasaha mpaka vijana wadogo, kama katika hadithi hii iliyopokelewa na IBN ABBAAS radhiyallahu anhuma, asema nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa katika kipando. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana. Na ghulam ni neno linalotumika kwa kijana ambaye hajafika umri wa kubaleghe, lakini sahaba IBN ABBAAS radhiyallahu anhuma akaweza kubeba faida hii kubwa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa umma, ikawa leo twafaidika faida kubwa ya jambo zito la tauhid kwa maneno aliyoyapokea kijana mdogo IBN ABBAAS radhiyallahu anhuma. Tizama leo umri wa vijana wetu wakiwa katika hali ya kabla kubaleghe, ni mangapi wanaoyafahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hapa tulipokaa wako vijana ambao pengine washabaleghe, lakini mpaka sasa hawajui hata ahkam za Jumua. Na ushahidi wako vijana wamekaa nyuma pale msikitini, wazungumza wakati khatibu wazungumza, hawajui, hawana Ijumaa. Lau kama ingelikuwa vijana wa leo ndio wanaopokea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sijui kungelikuwa vipi. IBN ABBAAS radhiallahu anhuma akiwa kijana mdogo hajabaleghe, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, Inni uallimuka kalimat, mimi nitakufunza maneno. Bimaana sikiliza makini maneno nitakayokufundisha. Ihfadhillah yahfadhka, chunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi hapa duniani, atakuhifadhia dunia yako na atakuhifadhia dini yako, na kesho akhira atakuhifadhi kutokamana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahak. Na haya ndiyo mafunzo anayotakikana mzazi kumpa mtoto wake, kuwa ukihifadhi na kuyachunga mipaka ya Allah, asikupate Allah pale alipokukataza kupatikana, na awe atakuona katika sehemu ambayo amekuamrisha uonekane. Basi Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote unapopatikana na jambo atakuwa mbele yako kukunusuru na kukusaidia katika kila jambo lako. Ihfadhillah tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unapoomba usimuombe yoyote yule, muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. At-tauhid ibadallah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya dua, asiombwe yoyote, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni wali katika mawali wa Allah au katika watu wema. Idha sa'alta fas'alillah. Na hapa kuna kuwarudi waabudu wa makaburi ambao wakipatwa na matatizo wakimbilia kwa maiti na kuwaomba watatulie matatizo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kijana Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Na ukitaka msaada basi utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, kisha jua ya kijana kwa umuhimu wa hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa'lam, jua anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Lau kama umma mzima tufaradhia wamekusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na jambo lolote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekiandika kitakupata katika manufaa kitakupata. Kwa hivyo juhudi za waja haziwezi kubadilisha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakikusanyika wote kwa ajili ya kukunufaisha wewe, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho tayari Allah amekuandikia. Na upande wa pili, walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Na lau kama watakusanyika umma mzima ili wakudhuru wewe kwa jambo lolote lile, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika madhara kitakupata. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na nyaraka tayari zishakauka. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, na kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa. Kwa hivyo tulia moyo wako mtu wa tauhid, usiwe utatatizika katika huu ulimwengu. Mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na yeye akisimamia jambo lako hakuna yeyote anayeweza kuliharibu. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik Fala mursila lahu min ba'dihi wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akikupata na madhara hakuna yeyote anayeweza kukuondolea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فلا راد لفضله. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka upatwe na madhara, hakuna yeyote anayeweza kukuondolea madhara yake isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia kheri, hakuna yeyote anayeweza kuirudisha kheri kama hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Na hili jambo la kufanya ndugu yangu Muislamu moyo wako uwe baridi na upate utulivu katika moyo wako, ukiwa waitakidi kuwa anayopeleka huu ulimwengu ni mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili humuondolea Muislamu hofu ya kuogopa yote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hawezi kukugusa na madhara mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu: ihfaz Allah tajidhu amamak wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Hifadhi mipaka ya Allah, daima utampata Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako, atakusimamia mambo yako yote. Najua kwamba kile kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata, na kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Na hili jambo ndugu yangu Muislamu ukiwa nalo, wafahamu kuwa lolote ambalo umelikimbilia katika dunia ukalikosa jambo kama hilo, pamoja na kuwa umefuata sababu, ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajalikadiria jambo hilo. Tuliza moyo wako, kwani chaguo la Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ni bora. Na ikiwa jambo umelipata, basi sio kwa kuwa ni mwarabu sana, la wallah, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa katika fadhila zake. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kumwambia, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Ili upate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib juu yako Muislamu kuwa na subra. Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, na faraja siku zote huja baada ya jambo zito linalokupata. Unaweza kupatwa na jambo zito katika huu ulimwengu, lakini ukikumbuka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa faraja haitapatikana isipokuwa kwa mambo mazito atakayokupata, Allah subhanahu wa ta'ala ukimtegemea atakuondolea haya mazito na kukupa faraja. Wa anna ma'al usri yusra, na katika kila jambo zito kuna wepesi Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ndani yake. Kwa hivyo hakuna uzito utakaoendelea, bali kila jambo zito Mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala hulitilia wepesi. Ni juu yako tu ndugu yangu Muislamu, an tatawakkala ala Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala usikimbilie kwa yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi katika watu leo wamekuwa madhaifu, wengi katika watu leo wamekuwa madhaifu. Jambo zito linalompata hafuati sababu ambazo zimeruhusiwa kisheria, bali wengine hukimbilia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhania huko ndipo atakapopata faraja kwa mazito aliyopata. Wallahi wamejidanganya nafsi zao, bali faraja hupatikana kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi katika kitabu cha Allah, utizame mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza katika kitabu chake, na mazito aliyopata walielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhannuni dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote anayepatwa na matatizo akirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea. Wakimbilia kwa mwanadamu mwenzako anayekuingiza katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe ana matatizo chungu mzima, hakuweza kujiondolea nafsi yake matatizo yake, vipi ataweza kuondolea wewe? Wapatwa na matatizo wakimbia kwa maiti. Maiti ya kusaidia nini? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala akwambia in tad'uhum la yasma'u